Kama ambavyo nimeeleza hapo kwenye ufunguzi, ni taasisi ya serikali, ni taasisi muhimu katika ustawi wa jamii au wananchi, na huwa katika dira yetu tunalenga kabisa ile katika kulinda afya ya jamii pamoja na mazingira. Sasa kwenye mafunzo haya ya leo tumekuwa na hili kundi maalum la watu ambao wana changamoto ya kusikia au hawana usikivu vizuri. Wanaweza kuwa na usikivu ambao ni hafifu kidogo, au wanasikia kabisa, au hawasikia, au wanasikia kiasi. Kundi hili ni muhimu kama wananchi walivyo wengine. Tunatoa huduma nyingi za mamlaka yetu ya maabara mkemia mkuu wa serikali, ambapo tunafikiri kila mwananchi ana haki ya kuzifahamu, na huduma mojawapo ni hasa kwenye eneo hili la usimamizi na udhibiti wa kemikali mbalimbali. Kama ambavyo nimeeleza pale, kemikali zina faida nyingi kwa maisha yetu sisi kama binadamu, kiuchumi na kijamii, lakini kemikali hizo hizo kama zisipotumika kwa usahihi zinaweza kuleta madhara. Kwa kutambua hili kundi maalum la wenzetu hawa ambao ni viziwi, tunaamini kwamba kuna taarifa wanakuwa hawazipati moja kwa moja, pengine kupitia magazeti, kupitia redio. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kushirikiana na taasisi yao ya maendeleo ya viziwi TAMAVITA, basi tuanze na mkoa wa Dar es Salaam na wa Pwani, tuweze kuwapa angalau ile elimu ya msingi ya kufahamu, moja, nini huduma zinatolewa na mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kwenye usimamizi au elimu ya matumizi sahihi na salama ya kemikali. Lakini pili, wafahamu vizuri zaidi elimu tu ya msingi ya kemikali na shughuli zingine kama vile uchunguzi wa kimaabara kwenye sampuli mbalimbali za kijamii, za kiafya, vyakula na za viwandani tunaweza kufanya. Tunafanya hivyo kwa kutambua kwamba wao ni sehemu muhimu katika jamii ya Watanzania ambao wanaweza katika kujikimu kwao wanafanya shughuli zinazohusisha kemikali, na kama wanafanya shughuli zinazohusisha kemikali, basi ni vema na sisi tukaweka hapo mchango wetu kwa kuwapa elimu ya msingi ya kemikali. Tunaamini kwa kufanya hivyo tunakuwa tunatimiza wajibu wa taasisi yetu kutoa huduma kwa jamii, hususan kwa kundi hili maalum la ambao wana changamoto. Nashukuru, swali zuri. Nianze na la kwanza. Tumezungumzia mkoa, tunaposema mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, katika msambao wa huduma tuzitoao sisi, hii Pwani na Dar es Salaam inaunda kanda yetu tunaita ya Mashariki. Kwa hiyo kwa kanda ya Mashariki tumekwenda. Sasa sisi tuna kanda sita na sehemu zingine mbili za huduma. Kwenye mikoa mingine, kwa mfano mikoa ya Morogoro, Dodoma, Iringa, Tabora, Singida, zile tumeweka ofisi zetu za utoaji huduma pale Dodoma, na maabara ni ndogo kwa vitu vidogo vidogo, lakini kwa uchunguzi mkubwa bado tunafanya Dar es Salaam. Kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini tunahudumia kupitia kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini ambayo makao makuu yake yako Mbeya, na tunahudumia Njombe, Songwe, Mbeya na Rukwa na Katavi. Lakini kanda ya Ziwa tupo pia, lakini kwenye kanda ambapo makao makuu ya kanda yako Mwanza, ambapo tunahudumia mikoa ile inayozunguka Ziwa Victoria. Lakini tukienda upande wa kusini kwa mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, tuna ofisi zetu za Mtwara. Sasa wale kwenye masuala ambayo yanahitaji mitambo mikubwa mikubwa yale yanaletwa Dar es Salaam, lakini masuala ya upimaji yanayohusu mitambo midogo midogo yanapimwa kwenye kanda husika. Lakini kwenye usimamizi wa kemikali ni pamoja na mipaka mbalimbali. Kwa hiyo maafisa wetu walio kwenye kanda wanakuwa wanasambana, wakati fulani tunaunda timu kutoka makao makuu kwenda kufuata ufuatiliaji, kutegemeana hasa na maeneo gani tukiangalia tunakuta kuna watumiaji wakubwa wa kemikali.
Mama Samia Suluhu Hassan, serikali tayari kwa kutupa hii ni kazi yake. Tunashukuru sana, tunaomba sana taarifa kama hizi zimfikie, za shukrani zimfikie, afahamu kwamba mkemia mkuu wa serikali amefika hapa kutupa mafunzo. Asante sana.